Sana Allah subhanahu wa ta'ala akufishe ukiwa kwa Muislamu. Ikra ya walad. Inshallah tuanzie pale ambapo wanasema tulikuwa tumebakiza. Nadhani mnakumbuka tulikuwa tunasoma aina ya ukafiri ambazo tulisema ziko ni aina sita, na tayari tulikuwa tumeshasoma mbili, na leo tunaanzia aina ya tatu, kufrul inad, kafiri kwa maana ya ukaidi, kukaidika. Vaa kwenye hapo. Naam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa limashaykhihi wal hadirin was sami'in ajma'in.
Amin ya Rabbi.
Yaqul Sheikh Ibrahim bin Amir Ar-Ruhaili rahimahullah fi kitabihi At-Takfir wa Dawabituh. Thalithan kufru inad.
Naam.
Naqala Azhari عن الليث أنه قال: عند رجل يعند عنودا وعاند معاندة، وهو أن يعرف الشيء يأبى أن يقبله.
Na wa huwa an ya'rifa shay'an wa ya'ba
ويأبى أن يقبله.
Naam. Kakufri Naam.
ككفر أبي طالب.
Hii ni aina ya tatu ya ukafiri, kufrul inad, ukafiri ambao sababu yake unatokana na ukaidi, kupinga, kukataa, kutokubali. Hizi lugha kupinga, kukataa, kutokubali, ndani yake kuna maana ya kwamba mtu kaelewa, mtu kajua, alafu anaamua tu kukataa, anaamua tu kutokubali. Na ndio hii tafsiri amesema, tafsiri yake huwa an ya'rifa shay wa ya'ba an yaqbilahu, ni mtu anatambua kitu, uhakika wa kitu, kisha anakataa kukikubali. Wako watu kama hao. Hii dini ya Kiislamu ni dini sahihi. Wanasemaga hata wao kwamba Abislamu barakundana, wanasemaga hiyo lugha eh? Wana mapenzi. Sasa wenye mapenzi, kwa nini msiwafuate na moyo mapenzi mkayachangia? Waislamu wana umoja, wanasemaga hivyo eh. Kuna watu wanaelewa Waislamu ni watu wa amani, ni watu wenye mapenzi, ni watu wenye mshikamano, wenye huruma. Hata mahospitali wanaelewa kwamba Waislamu hawaelewagi maiti zao, hata ikiwa ni mabilioni, Waislamu hawawezi kufanya nini? Watalipa. Waislamu ni bahema, wanajua kitu kama hicho. Lakini nabakia swali moja, kwa nini hamwendi moyo Uislamu? Kwa hiyo kuna kaukaidi ndani yake, yani dini ya Waswahili, dini ya waongo kwenye zama zetu. Sasa Sheikh anakupa mfano, anamwambia kakufri Abi Talib. Man huwa Abu Talib? Abu Talib ndiyo baba yake na Ali sahaba, baba yake mzazi, ambaye huu Abu Talib ni ammi Rasulillah, yani ni ndugu wa baba wa mtume wetu Muhammad. Kwa lugha nyingine, huyu Abu Talib na Abdullahi baba yake na mtume ni wa ndugu. Imeeleweka eh? Kwa hiyo kwenye kile Kiswahili chetu cha huku nyumbani, huyu Abu Talib kwa mtume ni nani? Ni baba, ima baba mdogo kama atakuwa ni mdogo kiumri kwa baba yake, au baba mkubwa kama atakuwa ni mkubwa. Nadhani inaeleweka. Alafu kwa bahati nzuri huyu Abu Talib huyu ndio alimlea mtume wetu Muhammad sallam umri mrefu. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Mtume Muhammad sallam alizaliwa ni yatima, inajulikana hiyo kwa kila Muislamu. Baada ya kuwa ni yatima kwenye miaka 5 inaelekea sita, miaka 5 inaenda kwenye sita, mama yake mzazi akafa. Mama yake anaitwa nani? Amina. Akafa. Alifia sehemu ambayo ni kati ya Maka na Madina. Mpaka leo sehemu hiyo ipo na inaitwa Al-Abwa. Baada ya kuwa familia ya mama yake ni watu wa Madina, kwa hiyo mama yake akamchukua kwenda kuwaonesha ujombani kwake Mtume. Na zama zile wanatembea Maka na Madina kati ya siku 9 mpaka 13, safari ndefu eh? Kati ya siku 9 mpaka 13. Kwa hiyo kuna mchoko, nadhani inaeleweka barabarani, kwa kuwa wanaenda kwa punda au ngamia, hewa yao, kama kuna baridi yao, kama kuna vumbi yao, jua kali. Nchi yenyewe inajulikana toka zamani mpaka leo ni Sahara, ni jangwani. Kwa hiyo hali ngumu, lakini wakajaliwa kufika Madina, wakakaa siku wanazojua Allah subhanahu wa ta'ala.
Walipokuwa wanarejea sasa Maka, na desturi ya Waarabu zama zile hakuwa anasafiri mtu mmoja au wawili, walikuwa wanakwenda kama kundi. Wakiona msafara unakwenda, tufuatane nao, kwa sababu ya kuhofia akipata shida pawe nini msaada. Na hapa tunaipata faida ambayo imetufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema arraqibu shaitan warrakibani shaitanani wa thalathun rukabin, hadithun sahih. Mtume anasema msafiri huyu mmoja, yani mtu akienda msafari yuko peke yake, mtume anasema huyo ni shaitani, ni ibilisi. Mungu atulinde.
Amin.
Na ndio maana wengi wakanaendaga hivyo, waulize wanasali jamaa, waulize wanasali witri, waulize wanafanya dhikri, bali kinyume chao wengi wanaendaga safari za hivyo, wanakuwaga wako wepesi kuanguka makosa. Haujaona watu mmeshirikiana kwenye msafara, imefikia boda au sehemu wanaambia mwende mkale, wewe ukachukua msala huko unapiga rakaa pale, na wengine kumbe jamaa anasali na yeye anakufia kwamba mimi watoto watanielewaje? Anakuja na yeye kusali sana hofia watoto atamuelewaje? Kwa hiyo tendo lako limemfanya na yeye afanye nini? Akiwa peke yake inakuwa aje hiyo hivyo. Anauchuna tu, tangia hapo nakwambia, tangia hapo swala ya jamaa kwa msafiri sio Lazima hoja zitakuja za hivyo.
Wajibu.
Kwa hiyo mtu anasema arrakibu shaitan, msafiri mmoja ni shaitan, kwa maana unakuwa uko fragile, sijui niseme aje Kiswahili, kuanguka katika makosa. Na vile vile kinyume chake, ukifa labda amesinzia kwa uchovu wa mgari amekufa, huna jamaa, huna ndugu, na kuacha pengine ulikuwa na mtaji wako mfukoni, zinakwenda wapi? Maana madhara eh? Kwa hiyo Mtume akasema warakibani shaitanani, na wasafiri hao wakiwa tu wao wawili ni mashaitani wawili wawili tu, watu wetu safari sasa, safari za convoy zile, dereva na wengine tu hapo, yaani mashaitani wangapi? Kisha Mtume akasema wa thalathun rukabi, ama wasafiri wanaanzia wangapi?
Watatu.
Umeeleweka eh? Ndio maana ukiwa na gari baba, hata unapasua kule kwetu, tafuta kuwapa lift ili usiwe shaitani. Maana kuna wengine kwenye gari zao hataki kubeba mtu. Ya, wewe ni shaitani. Wakati unakokwenda ndio anaenda na wengine. Chukua hata wawili bora watatu. Sawa jamani, alhamdulillah. Hiyo ni faida tumeipata. Kwa hiyo walipokuwa wanarejea kwa sababu ya ule uchovu wa safari, walipofika sehemu al-Abwa, mama yake akawa amefishwa. Amina. Alipofishwa, wale waliokuwa wanachangia naye safari wakamzika. Baada ya kumzika, lazima msafara uendelee. Wakaendelea, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akawa amebebwa na kijakazi wa mama yake. Nyinyi katika lugha ya nyumbani mnaitaga yaya, yani mfanyakazi wa kulea watoto, ambaye alikuwa ameshirikiana naye msafara mkwenda na ndio anarudia, ambaye anaitwa Umu Aiman. Yule akawa amembeba Mtume akawa amerudia Maka. Walipofika Maka, huyo hawezi kubakia na mtoto wa watu, sio kama ile lugha inaeleweka eh? Akamchukua Mtume Muhammad sallallahu akampeleka kwa babu yake, babu mzaa baba yake ambaye anaitwa Abdul Muttalib, akampeleka mjukuu wako huyo, na kama kawaida wababu wanapendaga sana wajukuu zao. Babu akamchukua Mtume akamlea. Mmenifuata vizuri? Tumesema mama yake alikufa Mtume ana miaka mingapi? 5, inaenda kwenye 6. Kwa hiyo babu akamlea Mtume miaka hiyo miwili. Mtume Muhammad alipoeneza miaka 8 ya umri wake, na babu yake Abdul Muttalib, babu akafishwa. Lakini kabla ya kufa, kwa sababu yeye mzee aliumwa, haikuwa ghafla, akatoa usia kwa mwanaye huyu Abu Talib ambaye ndio babake na nani? Na Ali. Kaambia kama huyu ugonjwa utanipitua, umlee mtoto wa marehemu ndugu yako. Kwa hiyo babu akafishwa, Mtume ana miaka mingapi? 8. Kwa hiyo huyu Abdul Muttalib akamlea Mtume kuanzia huyo umri wa miaka 8, kuanzia umri wa miaka mpaka Mtume anaenda kuoa.